Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza mimi nimpongeze Maua Sama kwa hili alilolifanya leo. Na mimi niliona kwenye peji za Instagram kama nyinyi tu bili za Maua Sama, sikuwa najua ni nini mpaka jana waliponielezea na wakaniambia watawalipia watoto 100 wa wilaya ya Muheza bima zao za afya. Kwa hivyo mimi nimekuwa mbinafsi kweli kweli kwa masuala ya Muheza, na lolote ambalo lina msaada kwa watu wa Muheza mimi niko kimbele mbele kabisa, hilo halina ubishi. Kwa hivyo nilivyoambiwa watoto wa 100 wa wilaya ya Muheza wanakwenda kulipiwa bima za afya, na mimi nimefanya kampeni kwa takriban miezi miwili, najua ni idadi gani ya watoto ambao wanazihitaji kweli kweli. Nikaona natakiwa kufika hapa wa kwanza kabla hata ya ndugu waandishi, ili kuhakikisha fursa hiyo haiwapotei watoto wa wilaya ya Muheza. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto wa wilaya Muheza nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza. Idea ya kurudisha kwa jamii ni kujaribu kuifanya dunia mahali pazuri kuliko wakati tutakapoondoka, kuliko tulivyoikuta. Tunajua wote hatuwezi kuishi milele na hauwezi kuulisha watoto wote wenye njaa duniani au watu wote ambao hawana pa kukaa ukawapa nyumba. Lakini we unachoweza kufanya ni kama kulikuwa na watoto milioni 2, basi wewe ukamtoa mmoja kati ya wale milioni 2, ukawatoa wawili, watapungua. Tukiwa watu wengi zaidi tunaifanyia mema dunia, tunawafanyia mema wanadamu wenzetu, dunia itakuwa mahali pazuri pa kuishi kuliko ilivyo sasa. Kwa hivyo hilo nilipongeze, na najua yeye sio tajiri, lakini ameona haja ya kuwarudishia ambao hawajajaliwa zaidi yake na kuona namna ambavyo anaweza kuwarahisishia maisha yao. Nimpongeze kwa hilo na nimshukuru kwa mara nyingine kwa niaba ya watoto 100 wa wilaya ya Muheza ambao watapata bima hizi, na nikuombe kama bima nyingine zitapatikana utupe na zenyewe. Tuna watoto wengi zaidi wanaozihitaji kuliko hawa 100. Mbali na huduma za afya watoto wadogo, tuna wilayani Muheza tuna matatizo makubwa ya uhaba wa madarasa. Uhaba wa madarasa na umbali wa shule wanazosoma. Kuna sehemu kwa mfano tulienda panaitwa Ufinga. Nakutolea mfano kabisa ili ujaribu kupata ninachosema. Ufinga tunapita njia ya sehemu inaitwa Gare. Kwa hiyo tunaacha magari Gare, tunatembea kwa takriban lisali moja na nusu. Na sio kutembea hivi kwa lisali moja na nusu, yani sio mbali hivyo, ni kama kilomita 5-6 nafikiri, lakini ni hiking brother. Ni hivi na hivi. Sasa hawa watoto wa Ufinga huku tulikoacha yani tuliacha magari Gare, huku Ufinga tulikoenda wanakuja shule Gare. Kwa hiyo huo mwendo ambao sisi tumeutembea toka tulipoacha magari mpaka kufika huo Ufinga, hawa watoto wanatembea kila siku kwenda na kurudi kufuata shule. Sasa brother, piga hesabu za watoto ambao wana miaka 5, 4 kwa mfano, ambao wanataka kuanza shule ya chekechea, na wao inabidi watembee umbali huo kila siku. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo tatizo ni kubwa. Kwa hivyo wazo langu mimi lilikuwa, na hiyo ni sehemu moja tu kati ya nyingi. Wazo langu lilikuwa badala ya kuwaacha waende shule huku, kwa sababu hata magari hayaendi, huwezi kwenda hata na bodaboda, tuwajengee angalau darasa la awali pale kijijini kwao, na kila mwaka kwa kadri tutakavyopata uwezo. Darasa la awali ni kwamba wale watoto wadogo zaidi wasome pale pale wakati wanaanza kujielimisha, alafu wanavyokuwa wataenda hii shule ya mbali. Lakini wazo langu ni kwamba tunajenga darasa la awali, lakini kila mwaka kwa kadri tutakavyojaliwa tutajenga madarasa mawili au matatu. Kwa hiyo wakimaliza darasa la awali wanakuta kuna darasa la kwanza na la pili labda liko pale pale mpaka shule yao na wenyewe ikamilike. Hilo tunalifanyia kazi sasa hivi na tumeshaongea na watu mbalimbali, watu binafsi, na tumeomba madarasa pia kwa TAMISEMI, na nadhani tutapata suluhisho la hilo, japo taratibu taratibu, hatuwezi kujenga shule moja kwa moja, lakini tutapata suluhisho, kwa sababu hata hii shule ambayo wanakwenda Gare yenyewe ina madarasa 5 kati ya madarasa 7 ambayo yanatakiwa kukamilisha shule ya msingi. Kwa hiyo kuna madarasa pia wanasoma kwa kupokezana, unaweza kuona.
Kwa hiyo uhaba wa madarasa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.